Na sisi wakati tunakuletea umeme tunakuwa tunajua huyu mtu ana matumizi kiasi gani. Sasa jalia Mungu amekusaidia, watoto wako wale walioko Songea, Dar es Salaam na maeneo mengine wameona wamjengee baba nyumba nyingine ya kisasa. Kwenye eneo lile lile wanajenga nyumba nyingine kubwa, wanasema baba, hii nyumba nyingine tutaifanya itakuwa nyumba ya wapangaji, na we mzee hebu hamia kwenye nyumba hii. Wanakuwekea viyoyozi, wanakuwekea TV, wanakuwekea na kila kitu cha kisasa. Sasa wewe kwa sababu unajua nyumba A iko mita labda 10 tu kutoka kwenye nyumba B ambayo watoto wako wamekujengea, unamuita fundi, anavuta umeme, anaiweka kwenye ile nyumba. Kibiashara ni sawa, ni kwa sababu hatupotezi, si ndio? Kwamba bado utaendelea kununua umeme kwenye mita ile na utaendelea kutumia, lakini kisheria lile ni kosa. Ni kosa kwa sababu umeongeza matumizi bila mimi mtaalamu wa umeme kuja kujiridhisha, utabaki kuwa salama. Kwa sababu ishu yetu sisi ni kuhakikisha tunakulinda wewe mtumiaji wetu, uendelee kuwa mteja wetu muda wote utakao kuwepo hapa duniani. Sasa inafikia wakati umejenga nyumba kubwa, umeweka maesi, umefanya nini, mzigo umeongezeka ambao ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo zile waya ambazo zilipokea awali zinazidiwa nguvu, ndio unashangaa zinachemka, zimechemka, matokeo yake bab zimebasti, zimesababisha moto. Zikisababisha moto, unakuja hata wewe kwetu unatuambia TANESCO, umeme umeunguza nyumba yangu, unataka fidia. Kwa hiyo sisi kwenye ukaguzi wetu tukikutana na situation ya namna hiyo, uliomba kwenye nyumba A ukaja kwenye nyumba B bila kuja kunishirikisha, kwa sababu ni lazima unishirikishe ili nije kukagua nikushauri. Kwa mfano nitasema hii circuit breaker yako ni ya njia mbili, haifai, sasa ongeza iwe ya ukubwa fulani ili iweze kubeba mpaka kule. Lakini hata hii miundombinu ambayo umetumia kuchukulia umeme yani kwenye nyumba kubwa na kupelekea ndogo, inawezekana haiwezi ikasapoti mzigo wa kusafirisha umeme huo. Nani anakushauri? Ni TANESCO, na hiyo ni bure.
Lakini pia kwenye transformer, hizi transformer zipo zinafanya kazi, na issue ya umeme inawezekana ikatokea hitilafu muda wote. Tuwe makini sana, kwa sababu unafanya kazi au unafanya shughuli zako chini ya transformer hairuhusiwi, kwa sababu inaweza ikatokea lolote na ukapata madhara wewe kwa sababu ya kuwa chini ya miundombinu hiyo ya umeme. Na kiukweli ukipata madhara chini ya miundombinu yetu, sisi TANESCO hatuhusiki na hatutokulipa, na ndio maana tunapita kuambieni hautohusika na hatukulipi, kwa sababu wewe mwenyewe umetufuata, umefuata sehemu ambazo zina miundombinu yetu na ni miundombinu ambayo ni hatari. Sawa ndugu zangu, kwa tafadhali sana msishughulike wala msifanye mambo yote chini ya miundombinu yetu ya umeme. Mkiziona waya zile kenazo mbali. Lakini pia kwenye nguzo zetu tuna waya fulani ambayo inashikilia nguzo ili nguzo zidondoke, tunaita stay wire. Watu wengi tunapenda sana kuitumia ile, mwingine anashikilia, mwingine anaifanya hivi. Kiukawaida ile stay wire ina protection, ina vifaa ambavyo vimefungwa kwa ajili ya kuzuia umeme usipite. Lakini pia kwa sababu ya kibinadamu na hali ya kawaida ya kiufundi, sometimes zile protection zinakuwa zimekufa au zimeisha au una changamoto yoyote ikafanya isiwepo. Kwa ule waya inawezekana ikatokea chochote ukawa una hatari ya umeme. Kwa hiyo sio vizuri kushika zile, kwa sababu hatuwezi kujua muda gani ile inawezekana ule waya ukawa una umeme. Imewekwa kwa ajili ya kuzuia nguzo na kiutaratibu ina protection zake maalum, lakini sometimes inaweza ikatokea shida ule waya ukapata nao umeme. Sasa ukipata umeme na wewe ukiwa umeushikilia, inawezekana wakakupiga au ukawa umenaswa na ule waya na ukapata madhara. Kwa tafadhali sana, tunapoziona zile waya tusiziguse, zinaitwa stay wire, lakini tusikae chini ya miundombinu ya umeme. Tukiona kuna waya zinapita za umeme mkubwa, tuache kabisa kufanya shughuli zozote chini ya miundombinu ya umeme.
Kumekuwa na wimbi la watu kumwelezea tu taswira ya nyumba yake mkandarasi. Hichi kitu sio ambacho sio sahihi. Kinachotakiwa kufanya ni yule mkandarasi afanye uhakiki wa wiring nyumbani kwake pia. Akikamilisha wiring akuwa yeye amejithibitishia kwamba hiki ambacho kimefanyika kwenye hii nyumba kiko sahihi, ndipo anaruhusiwa kugonga ule muhuri na kuweka sahihi, sababu kwa lolote likitokea Ambacho kikapelekea madhara kwenye nyumba. Sisi tutarudi kwenye mchoro, tutaangalia, je, maombi ya huyu mteja yameendana na ule mchoro? Kama hayaendani, imekula kwako, manake mkandarasi amekupelekea kwenye matatizo mengine. Kwa cha kwanza tuhakikishe ile michoro mkandarasi anaye sign au anayefanya mchoro amehakiki. Baada ya mkandarasi kukamilisha, amechora, amesign, mihuri imegongwa, umeweka picha yako pale ambayo ulishakuja ofisini na sisi tukaitumia, unarudisha fomu ofisini. Baada ya kurudisha fomu ndo tunakupanga kwenye mlolongo wa kufanyiwa survey. Na kama utaratibu ambao tunao sisi huwa tunawapitia kwa maeneo kwamba siku fulani tutapita eneo fulani. Kwa ukisharudisha fomu tutakupangia siku ya survey. Baada ya survey unapatiwa control number ya malipo, namba ya kiserikali ambayo itakuwezesha wewe kupata malipo. Na kama tunavyojua sasa hivi gharama ambayo tunatakiwa kulipia rasmi ni shilingi 27,000.